Ya ndugu wapendwa wote, ndugu wadau wote, tupo ndani ya Taliani, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Tunakuletea nyumba hiyo hapo, nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba kama unavyoiona ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina mabanda ya uani, ina frame na huku ina ramani ya mabanda tena kama vyumba vinne hivi, matofali yote ya kwake. Kama unavyoona pale pembeni kuna chumba kimoja. Ya nyumba inauzwa milioni 40. Maziku bado anaendelea kukuletea vitu vizuri vya bei poa. Yuko ndani ya Taliani, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano ni 0746 92 60 37. Ya kama unavyoona uwanja wake square mita 1000. Yaani hii nyumba kama unavyoona huku kuna msingi wa vyumba vitatu, ina msingi wa vyumba vinne, na hizo tofali zipo ndani ya nyumba. Eneo lote ni la kwake, inauzwa milioni 40. Ukija huku unavyozunguka eneo lote, hii ndio barabara ya mtaa kama unavyoona frame yake hiyo hapo. Vyumba kama unavyoona vya pembeni vyote vipo katika hiyo nyumba. Wapendwa wote tunawaletea nyumba hiyo na mabanda yake ya uani, na huko na pia kuna barabara ya mtaa kama unavyoona, majirani wapo, umeme tayari. Milioni 40 iko Taliani, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Ina vyumba vitatu, ina sitting room, imeisha kila kitu, unapiga deki na kuhamia. Milioni 40. Huduma za kijamii zote zinapatikana kama unavyoona, nyumba tiles, kila kitu tayari, unapiga deki unahamia.
Ilikuwa tarehe 12 Machi ambayo ilikusanya wanawake zaidi ya 100 pamoja na wadau wengine Tuliandaa
Ya milioni 40. Maziku anakuletea nyumba hiyo, ipo Taliani kabla ya Chanika mwisho, inauzwa milioni 40.
lakini ndani yake
Ina eneo kubwa tu, uwanja wake square mita 1000.
zaidi ya 500. Kwa hiyo BAWATA, BAKWATA, kwa hiyo mafunzo yale wanawake hao kuwawezesha katika.
Yaani watu wote mnakaribishwa. Huduma zote za kijamii zinapatikana: shule, maji, hospitali, usafiri, umeme. Haya ndo mabanda yake ya uani, unaweza ukapangisha na mwenyewe ukaishi hapo. Iko vizuri, majirani wa kama unavyoona, ipo kwenye mtaa. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube upate nyumba za bei poa. Asante sana. Watu wote mnakaribishwa. Ofisi yetu ipo Chanika mwisho. Kitupigia simu tunawapokea.